Mjibidiishe kufanya kazi zenye ubora. Na moja ya kitu tutakifanya kupitia mfuko wa sanaa, pamoja na hayo mambo sijui mikopo na nini. Actually, mimi nataka COSOTA, bodi ya filamu, sijui kina nani, kuna siku tutakaa siku nzima tutafute namna ya kuwa na training, mafunzo ya mara kwa mara. Bana, tunawaona ni wazuri, mnafanya kazi nzuri, lakini kuna vitu mnamisi na elimu haina mwisho. Nataka tuwe na series ya mafunzo ya mawanda mbalimbali. Watu wa script wawe na siku zao, tuchukue watu kutoka popote duniani. Tumchukue mtu ametengeneza filamu ya Arnold Schwarzenegger, Predator, aje atueleze hapa ile script ya Predator alikaa wapi kuiandika. Maana hata unavyokaa tu ndio script inavyotoka. Yani mtu umechoka choka, script itakuwaje nzuri? Au mtu wa kipato cha kati, nchi imeingia kipato cha kati, bado umechoka choka tu, yani unatembea tembea ueleweki. Kuwa vizuri, tough na nini, jiamini, piga pamba kali. Kipato cha kati, si ndio jamani? Kwa hiyo tutapiga maseries ya mafunzo kwenye mashirikisho yenu, tushirikishane. Mimi ni mtu naye, mimi ni kwenye elimu kwanza, kipaji baadaye. Wengi mna vipaji, ndio tunakutana na hivyo vituko. Filamu mtu dakika 10 anatembea. Dakika 10 yani mtu ana mitaa. Sasa huyu mtu brother unatuchosha. Dakika 10 unaenda wapi? Yote hiyo ifike series 2 sijui 3. Tutaleta mabingwa kutoka popote duniani kutuonyesha script writing, watu wa picture, video production. Baadhi ya filamu zetu unasikitika kuangalia mchana saa 6 katika teknolojia ya sasa ya production, upasi kukiona kivuli. Ukitaka kukiona unakiruhusu kama una sababu. Filamu zetu hazieleweki yani. Yani unaimaliza filamu kule tuliosoma kule sekondari, riwaya siku na tamthilia, si mwisho unaambiwa maudhui ni nini, ujumbe ni nini. Kuna filamu unamaliza kwanza nimekutia stress. Tunasema dhima ya fasihi sijui ni kuburudisha, sijui kuelimisha. Kwa kweli wale wazee wetu wa mitaala inabidi waongeze neno stress. Kuna filamu unamaliza hujaburudika, hujaelimika, ila una stress. Sasa mfuko wa sanaa lazima ufanye kazi kama hizo. Huko ndiko twendako. Tuwe na series tu, hata week long, wiki moja, wiki mbili, twende waliko au waje. Lakini tuna mashirikiano sisi na nchi mbalimbali duniani. Hivi Bruce Lee alifanikiwa vipi? Enter the Dragon, The Big Boss, Fist of Fire. Filamu nzuri zinakumbukwa. Kuna mtu anafahamu Bruce Lee amefariki miaka ya 70 mwanzoni? Hatufahamu. Bob Marley, leo tunapiga reggae, kafariki lini? Sasa nikiwatajia hapa watu mtihani, nitajie nyimbo za baadhi ya watu wetu wa Tanzania waliofariki, labda Mwana FA atajua. Kuna mtu anaitwa Dilo na kuna mtu anakumbuka wimbo wake na ni Mbaraka Mwinshehe, ndio mtapambana kidogo sababu TBC na inapiga piga. Kwa nini nyimbo zetu hazidumu? Lakini swali ni kwamba kwa nini nyimbo za wasanii wa kizazi kipya wa kiwango kile cha F99, yani unakutana na mtu kama King Crazy GK kwenye miko 10 ya rap, unakutana na watu kama hao East Coast kwenye hii leo nitakufaje na nyinginezo, unakwenda kwa Professor J kule Chemsha Bongo, ukizipiga leo watu wanabenga, si ndio? Watu wanabenga. Sitaki kuwaliza watu. Sasa tafuta wimbo wa mwaka juzi tu wa msanii uliomfanya awike, labda akaenda fiesta au akaenda tamasha fulani. Mpe miaka miwili mitatu. Kwa nini? Tunakosea wapi? Msikilize producer kama P-Funk nyimbo alizopiga. Msikilize Master J. Msikilize nyimbo alizopiga. Tafuta hayo madude hayo unayoyataja. Kuna beat nchi hizi zimepigwa, ukijiuliza leo, beat ya Mikasi ya marehemu Albert Mangwair. Kidogo. Kumbe jamaa tuko naye. Itafute. Kuna msanii mmoja mkubwa Marekani alikataa.
Kwamba huu wimbo haujatengenezwa Afrika.
Ule unasema asubuhi nimeamka.
Chai na chapati
Mchuzi.
kabla ya kwenda mitaa ya kati. Kwa hiyo tunajiuliza haya mambo katika kipindi ambacho leo COSOTA itusaidie kutafakari. Hatupokei tu COSOTA. Ndio maana nakwambia leo mimi usinieleze changamoto, sijui gari limefanyaje, hapana. Leo ni siku ya furaha, lakini ni siku ya tafakuri. Na neno letu maarufu sio tafakuri, ni dhukuru. Ni siku ya kufanya. Popote duniani tutakwenda. Serikali itafacilitate, serikali itashirikiana na wadau wengine, tupeleke wataalamu wetu popote duniani tukajifunze, tuboreshe kazi zetu. Lakini kama kuna mtaalamu tukienda kwake huko, chumba chake ni kidogo, tutamleta Tanzania aje atupige shule. Mziki uzalishwe mzuri, video zizalishwe nzuri, sio ma video queen ni wale wale, kwani hatuna watu wengine? Tumeishiwa? Tumeishiwa wale wale? Hapana, vipaji vingi. Kwa mimi nawaahidi kwamba mkiwa nyinyi wenyewe na mshikamano, umoja, watu wa kazi, serikali hii mtafanya nayo kazi sana na mtafika mbali. Lakini nakupa kabisa ukweli, ukiwa mtu wa majungu, muongo muongo, yani dude dude hivi fulani. Yule jamaa anaitwa nani? Dude? Sio yeye sasa, yani tabia zile. Mtu fulani wa kuchungulia chungulia hivi na nini, ukicheki Dr. Abbas kaingia hapa, ngoja nimwibukie na nini na nini, mitikasi mingi hiyo nyingi na nini, utakwama. Utakwama. Utakwama, utafika mbali.